Kwa yule yule jamaa.
Wanakukumbuka. Ukarimu upo au wana
Vizuri tu Karimu, vizuri tu.
rafiki yake na ndugu yetu Mtanzania huyu ambaye kule ndugu yetu anakaa kwake.
Ni Mtanzania. Nikafika wale wamama kaniambiaje, huyu jamaa hayupo, mbona ameondoka siku nyingi, karibu ana mwezi mzima sasa hivi hayupo. Ameenda wapi? Inasemekana ameenda pande za Kongo.
Kumbe wewe unafahamu aliko.
Mimi sifahamu. Yule nimefuata, si nimefuata yule risasi.
Haufahamu nani? Ah, umefuata kumbe kwa yule ambaye umefuata risasi, sio kwa yule jamaa.
Yule mimi nimemwacha Runzewe. Si ndio
Sasa nilidhani kwamba ndo umeenda kule kwa Gia kwamba unamtafuta.
Hamna,
Kumbe ambaye hayupo ni yule kaka yake na yule jamaa yako. Yule jamaa ambaye alikuwa mgawaji wa silaha kwenye makundi ya waasi.
Na ndio nilikuwa nimefuata sasa nini?
Risasi.
Risasi kwake. Nikafika nikaambiwa huyu hayupo, mbona ana muda mrefu hayupo, ameenda Kongo. Nikasema ameenda Kongo. Nikapiga simu kwa jamaa yangu huku Tanzania, nikamwambia jamaa, mbona hayupo? Kumbe ameshaondoka kwenda Kongo. Alikuwa ananiambia kwamba anataka kwenda Kongo, ana mchongo kule Kongo. Basi ameshaondoka. Basi njoo, kuna jamaa yangu mmoja yupo Ngara, atakupa wewe, toka Burundi pita Ngara, tena kurushiana namba yake.
Atakupa.
Huyo jamaa naye ni Mrundi, yupo Ngara pale, anaitwa Isa
Ndio hivyo kwamba jamaa sasa anakuambia kwamba mzigo unapatikana Ngara na tayari anakupatia namba pia ya jamaa ambaye uende ukampate pale Ngara ili uweze kukupa mzigo ule.
Ngara. Ndio. Ndiyo. Nikarudi nikafika Ngara. Nakumbuka ilikuwa mida ya saa 9 nimetoka Burundi hapo, nimefika Ngara. Nikafika pale Ngara stendi nikashuka. Kuna baa moja inaitwa New Happy iko pembeni tu ya stendi pale Ngara pale. Nikaingia kwenye ile baa, si nilikuwa na pesa. Nikiingia kwenye ile baa nikasema ngoja nipate tu lunch mara moja.
Ngoja ni kidogo tu.
Nakumbuka niliagiza nyama ya mbuzi, nyama choma na ndizi. Alafu mimi nikawa nakunywa bia. Wakati wananiandalia chakula nikaagiza bia, nikawa nakunywa pale nasubiri chakula. Baadaye yule jamaa akanipigia simu. Nilipopewa tu ile namba, bado niko huko Burundi. Nikaongea na yule jamaa wa Ngara. Nikamwambia bwana, kuna namba hii nimepewa na fulani. Ah, wewe ndio fulani, ameniambia. Basi poa, haina noma, wewe njoo Ngara hapa, mimi fresh nitakupa mzigo, utaondoka. Sawa sawa. Nimeanza chakula kikawa tayari, nikaanza kuwa nakula chakula pale. Kula nakula huku nakunywa bia. Nakula nakula. Jamaa akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia je, nipo sehemu nakula, ngoja nakuja. Mimi niko hapa stendi, alafu na pikipiki ya kuazima. Hebu niambie uko wapi mimi nije tumalize. Maana na pikipiki nimetoka mbali. Nimeazima hii pikipiki, nimeiazima sehemu moja inaitwa Mgoma. Na huko Mgoma ni boda ya kuingia Burundi ya vumbi. Nikasema poa. Nikamwambia ingia hapa ni wepi, niko ni wepi.
Jamaa kali.
Jamaa akaja ni wepi.
Uko Ngara, jamaa amekupigia simu kutoka Burundi ili uje uchukue mzigo pale Ngara, na uko katika baa moja pale Ngara, umeitaja New Happy pale maeneo ya stendi pale Ngara, na jamaa sasa amekwambia kwamba ana pikipiki ya kuazima, yuko pale, uko wapi wewe, ili mkutane akupatie ule mzigo ambao ulikuwa unaufuatilia, na of course mzigo wenyewe ni silaha na ni risasi, alafu yeye aondoke, na tayari amekusha kuja na mnakutana sasa.
Ndio, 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 risasi.
Nataka nikuulize kitu kimoja kabla ya kutuambia wakati mnakutana ilikuwaje.
Ndio,
Wewe ni mtu wa majani, bangi, vipi, unayo ama ulikuwa umeisahau kipindi hicho, umeiacha acha?
ndio. Yani nilikuwaga siachi, hakuna kitu kilichokuwa kinanikosti. Yani ngoja leo niongee kabisa. Katika maisha yangu mimi polisi wamenikamata sana. Wananikamata, wananipeleka kituo cha polisi. Nalipa nawapa hela saa zingine wananiachia. Yani bangi mimi ndio, yani popote pale ninapoenda nilikuwa natembea nayo mfukoni, kwenye begi. Yani lazima niwe nayo chodo, unaona.
Na kwa hiyo hiyo sasa ndio ilikuwa inakugharimu zaidi, kwa maana kukamatwa au ulikuwa ukamatwa kabisa?
Hapana, mimi yani ilikuwa inanikama bangi mimi imenikosti sana. Hizi faini za kulipa hivi, unakutana na polisi anakung'ang'ania, alafu unamwambia bwana, hebu mimi mvutaji tu sio muuzaji, hebu chukua 10,000 niachie bwana. Nyingi sana hizo nimekutana nazo hizo, unaona. Lakini na mimi nilivyokuwa nikiona kwamba jinsi ninavyovuta bangi ndio nazidi kuwa makini. Yani nilivyokuwa naona kipindi kile kwamba yani mimi nikipiga bangi langu hapa, yani ndio naonekana mambo yangu yanakwenda vizuri, unaona. Yule jamaa bwana akawa amefika pale akaniona, ameingia pale niwepi ile baa pale mlangoni, mimi anaingia pale, mimi nikawa nimemwona jamaa mmoja mfupi mweusi amejaajaa hivi, akanibip, Na mimi simu yangu ilikuwa silencer, nikawa naiangalia tu simu, anapiga namwangalia, afu baadaye akaniangalia mimi upande wangu, nikamfanyia ishara ya kidole kwamba njoo niko hapa. Akaja akaniambia wewe unaitwa Jonathan? Na mimi ndio. Nikamwambia wewe ndio Isa? Na mimi mimi ndio Isa. Anambia ah, poa. Sasa vipi, uko shwari hapo? Tunaelewa mimi nimepewa mzigo, nimeongea na jamaa yako kule, mzigo uko fresh, zipo magazini mbili, unasemaje? Nikamwambia mbona unakuwa na haraka sana wewe? Unaona, unajua unamwangalia mtu mnayepiga naye matukio, mara nyingi waga hatuongei sehemu ya public, tunatoka sehemu mnakaa sehemu. Nikamwambia mbona uko haraka hivi? Yani alivyokuja tu ile haraka haraka, nikamwambia wewe kama hiyo pikipiki kwani kodi shilingi ngapi? Mbona tuliza wengi, mbona uko faster hivi? Yani nikastuka ile hali ya haraka haraka yake ile ikanistua, nikasema ananieleza huyu vitu vipi hapa, alafu vitu vyenyewe hivi alamu hivi ananieleza mbele ya halaiki hivi magazini mbili za nini. Nikamwambia hebu minya kwanza bwana, bambe msosi hapa, alafu tutatoka tutaongea. Unaona? Akasema bwana mimi niko faster bwana, mimi na nini bwana. Kumbe yule
Sio na
jamaa bwana alishagaacha dili kama zile za kupiga.